Kiukweli kwa sasa niko katika kituo hiki cha NSSF, kituo ambacho taswira na hali halisi inaonyesha dhahiri shahiri kwamba idadi ya wapiga kura ni ndogo sana, na hii ni kinyume na yapata Jumanne ya Agosti tarehe 8, wakati ambapo majira kama haya kituo hiki kingekuwa kimejaa hadi pomoni. Na lakini ni nini hasa kimechangia idadi hii kushuka kiasi hiki?
Kwa mafikira yetu, maybe tunafikiria kwamba ni ile hali ya kisiasa ambayo iko nchini kwa sasa, kwa sababu tena kuna chama ambacho kimesema kwamba watu wake wasitokeze kupiga kura.
Venye kumekuwa na maandamano katika hii Kenya na influence ya politicians ndio imeweza kususia na kuleta hii idadi chache kuwa wanahofia. Hata mimi nilikuwa nahofia, ndio maana nimekuja nimechelewa. Nilikuwa nahofia kidogo nisikie kama kuna mtafaruko.
Kama pale kwako watu ni wangapi, na ukiona ni wangapi hasa wamepiga ukikadiria?
Katika kituo changu watu wote wale wamejisajili pale ni watu 639, na kwa sasa hii wale watu wamepiga kura ni karibu 200 hivi.
Kutoka kituo cha NSSF nimepiga gumosi gupili hadi hapa shule ya msingi ya Moi Avenue, eneo bunge la Starehe hapa katikati ya jiji kuu la Kenya Nairobi, na hali si tofauti, hali inasalia kuwa ile ile tu, yani idadi ndogo kabisa wa Kenya kujitokeza nga kupiga kura.
Maybe tuseme weather imechangia sana na bado kulikuwa na tension kwa nchi na ndio imechangia sana zaidi.
Kulingana na hilo jisanduku ni kama watu wamekuja, ingawa hakuna laini kama last time, lakini kwangu nimeamua nikapiga na nimepiga yangu.
Kutoka katikati mwa jiji kuu la Nairobi, Kenya hadi hapa eneo bunge la Roysambu ndani ya Kahawa West, kituo hiki cha Vendra Mini asubuhi kilikuwa kimemiminika watu, lakini majira kama haya ni tofauti kabisa na wakati wa Agosti tarehe 8.
Actually, in the morning it was good, yeah, but towards in the afternoon the number went on reducing.
Evans Nyarera ni mmoja kati ya maafisa wanaosimamia vituo hivi vya kupigia kura katika shule hii ya msingi ya Westlands hapa jijini Nairobi. Ana mengi tu ya kutuarifu hali imekuwaje tangia mida ya saa 12 asubuhi.
Lakini vile tunaona wanakuja wale wapiga kura wanakuja wachache wachache, mmoja mmoja, hakuna vile hakuna laini kubwa.
As compared to last time, we queued for long in the sun, but today is raining and I must say the weather is very conducive for voting. There are no long queues.
Nimesikia furaha sababu nimepractice right yangu na nataka kuona hii nchi ikiendelea.
I want to send a very passionate message to all Kenyans that Kenya is for all of us and Kenya is more important than any individual. Kenya is our homeland. We need to come up together and pull together as one nation.
Wapiga kura ni wangapi ambao walijiandikisha katika hiki kituo?
Katika kituo changu ni 659 na wale wamesha piga kura ni 40.
YOSHUA Makori, NTV, shule ya msingi ya Westlands, Nairobi.